Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Haitoshi. Haleluya. Kabla sijamshukuru Mungu, sijamshukuru mama na Mungu, nataka niseme kwamba maandiko yanasema basi kwa furaha tutachota maji kutoka katika visima vya wokovu. Na visima vya wokovu ni Yesu mwenyewe. Na furaha ndio chombo pekee ambacho Mungu anatumia kwa wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Hebu nionyeshe furaha basi, niwe tayari kufungua kitu ambacho Bwana anataka atende kwenye maisha yako. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo katika jina la Yesu.
Kumbuka Adamu alipotenda dhambi, Mungu aliumba kiumbe akavalisha nguo. Kuna mnyama alikufa, damu ikamwagika. Maanake Mungu ilibidi aue kiumbe, atoe kiumbe ndio athibitishe agano lake na Adamu. Mtu wa pili kufanya agano na Mungu anaitwa Nuhu. Mmeshapotea? Nasema mmeshapotea. Nasema mmeshapotea. Wangapi wamepotea? Nimebakiza dakika 5 nimalize. Nuhu, sikiliza, alipotengeneza safina, alipotoka kule alifanya agano na Mungu. Maandiko yanasema nini? Alichinja wanyama wasafi. Hiyo ni dhabihu. Mtu wa tatu kufanya agano ni Ibrahim. Ibrahim alifanya nini? Alijenga madhabahu, akatoa ng'ombe, akatoa kondoo, akatoa ndege, akatengeneza agano. Maana yake alitoa. Mtu wa nne ni Musa. Musa alipewa agano la kuwatoa wana wa Israeli Misri. Hawakutoka mpaka walipochinja kondoo, kila mtu kwa nyumba yake. Huyo ni mtu wa ngapi? Mtu wa tano ni Finehasi. Finehasi alikuta watu wanazini kwenye patakatifu pa Bwana, akachukua mkuki akawachoma mume na mke, na Mungu akasema kuanzia leo ninafanya agano na Finehasi, agano la Walawi, kwa sababu umekomesha uovu katika Israeli. Damu ilimwagika. Na mtu wa sita ni Daudi. Daudi alifanya agano na Mungu, sina muda wa kuelezea. Na mtu wa mwisho aliyefanya agano na Mungu ni Yesu Kristo. Nimekwenda ndani sana. Nasema nimekwenda ndani sana. Ni Yesu Kristo. Yesu alifanyaje agano na Mungu? Alikufa msalabani. Okay, ngoja nimalize kwa kusema hivi. Duniani kuna dini kubwa tatu. Kuna traditional religions, dini za kijamii za kimila, kuna Uislamu na kuna Ukristo. Hizo ndio kubwa. Dini zote hizi tatu zinatoa. Watu wa mila wanatoa mpaka sadaka za watu. Hamjanielewa ninachokisema jamani? Nasema hamjanielewa ninachokisema jamani? Hakuna maombi ya watu wa mila yanayokamilika pasipo makafara. Waislamu wana ibada za kuchinja, sikukuu za kuchinja, maana yake wanatoa. Wakristo je, Yesu alifanyika kuwa kafara pale msalabani.